Kulikuweko na mwanachuoni mkubwa sana baada ya maswahaba, Salma bin Dinari, Abu Hazim al-A'raj, na kulikuwa na kiongozi Amiri al-Mu'minina anayeongoza Waislamu wakati huo, Sulaiman ibn Abdul Malik ibn Marwan. Siku moja huyu amiri wa dunia huyu amefika pale Madina, akaona akutane na kiongozi shekhe, mtu wa dini, ili apeleke masala yake kwa yule kiongozi wa dini. Ilikuwa hivi, Suleiman bin Abdul Malik anamwambia Abu Hazim al-A'raj, ma lana nakrahu al-maut, kwa nini sisi huwa tunachukia kufa? Kiongozi mkuu wa dunia anamuuliza Sheikh, ma lana, nadhani wote tunachukia kufa, au sio? Kila mtu anachukia kufa, ni jambo la kimaumbile. Huyu ni rafiki yangu sana, nikimwambia bwana kesho utakufa, bwana Ramadhan au Alhaji Aisa, nikamwambia bwana Sheikh, mpaka jioni utakufa wewe, anaweza kupiga simu polisi kwamba amenitishia maisha. Yaani urafiki na nini yote yatasahaulika, huyu bwana hata hao niliowaita watoto wa dada yangu, nikamwambia bwana Idi, wewe kesho utakufa, atakwenda kuripoti. Maanake kifo ni kila mmoja anachukia kufa, si ndio iko hivyo? Hata mzee kabisa, kama hao wazee walikuwa na Fatia, ukimwambia habari ya kufa mnaweza kugombana. Sasa suala linakwenda kwa Sheikh, anamuuliza malana nakrahu almaut, kwa nini sisi tunachukia kufa? Sheikh akamwambia liannana amarna duniana wa kharabna akhiratana. Tatizo kubwa linalofanya tuchukie kufa ni kwa sababu sisi tumeimarisha duniani na tumebomoa akhera. Akhera tumeharibu, huku duniani ndio tumeimarisha, si ndio hivyo? Na watu wote wanapambania kuimarisha dunia zao, lakini watu wengi hawapambanii kuimarisha akhera zao. Sasa hii inasumbua mioyo ya watu, wanajiona wapo tu. Sasa yangu inafika vizuri eneo hilo, na najikumbusha mimi mwenyewe kwanza. Mala na nakrahu almaut. Suleiman ibn Abdul Malik anamuuliza Sheikh, kwa nini tunachukia kufa? Jawabu iliyotolewa na Sheikh akamwambia, liannana amarna duniana wa kharabna akhiratana fanakrahu alkhuruja min al-umari ila al-kharab. Tumeimarisha dunia na tumebomoa akhera. Mwalimu sikiliza hiyo. Kwa hiyo tunachukia kuondoka mahala tumeimarisha kwenda mahala tulikobomoa. Hakunaga mtu anatamani kwenda mahala aliyoharibu. Tuchukulie mfano, kukawa na vijana kama vijana wangu au nilioita, au wanaofanya kazi huko nchi za nje, ima ni Omani na mfano wa nchi zingine, wanafanya kazi. Mmoja ule mshahara wake anatuma nyumbani, anawekeza nyumbani, anajengewa, ananunuliwa viwanja, ng'ombe na nini, ana vitu nyumbani. Mwingine yeye anatumia tu anasa huko aliko, kufata pengine ni wanawake au wanaume au nini, anaishi maisha ya anasa tu. Ikafika mahala sasa uongozi wa nchi ile ukatangaza kila Mtanzania aliyoko hapa Omani au kwingine arudi kwao. Mnadhani nani atarudi nyumbani kwa furaha? Na yule aliyewekeza huku Tanzania pesa zake, mishahara yake, alikuwa anajenga majumba huku, ana viwanja nyumbani, ana mifugo nyumbani, ana mashamba nyumbani, amesomesha watoto kwa pesa zake. Huyo ndo atarudi kwa furaha, au yule aliyomaliza pesa zake kwa maisha ya anasa kule? Hapa Kalamba mnasemaje? Nani atarudi nyumbani kwa furaha? Bwana mdogo anasemaje? Wananiambia yule aliyewekeza ndio atarudi nyumbani kwa furaha, na yule aliyeharibu, aliyotumia pesa zake na anasa zake vibaya, siku hiyo itakuwa ni siku ya huzuni sana kwake. Hili ndio nilikuwa nafafanua kwenye lile kwa nini tunachukia kufa, kwa sababu huko tunakokwenda tumeharibu. Kwa hiyo hamu yetu sisi ni kukaa huku tulikoimarisha, kwa sababu kule tunakokwenda hatuna kitu. Nadhani sasa hapa mtakuwa nimewashitua sasa.
Imarisheni kule tunakokwenda. Maana siku ya kuondoka utaondoka ukiwa na huzuni sana, kama yule aliyekuwa anatumia pesa zake kule Marekani au kule Omani, lakini nyumbani hana kitu. Yule aliyewekeza nyumbani, siku ya kufuraha ya kuja atashangilia, kwa sababu nyumbani kuna kila kitu chake. Sasa wangapi hapa tumeimarisha duniani na akhera tumeharibu? Nadhani somo langu sasa mmelielewa. Teb, hili najikumbusha mimi, kisha nawakumbusha ndugu zangu mnaonisikiliza, na najua mtakwenda kufanya mabadiliko na thawabu zimwendee ndugu yetu almarhum Ustazi Abdu ibn Isa. Suleiman ibn Abdul Malik, kiongozi wa dunia, alipojibiwa haya aliuliza swali jingine, akamwambia, ya Aba Hazim, laita shi'ri ma lana inda Allahi ghadan. E Baba Hazim, natamani nifahamu sasa kesho mimi au sisi tutakuwa kwenye mazingira gani? Sana sana kama anauliza mimi nitakuwa katika watu wa peponi au wa motoni, swali hili akipelekewa shekhe anaweza kujibu kwamba unamuuliza shekhe, mimi sasa nitakuwa mtu wa peponi au wa motoni? Nani anaweza kujibu swala hili kwamba wewe ni wa peponi au wa motoni? Inawezekana jibu hilo? Sasa jibu lipo kama umekaa darasani. Abu Hazim akamwambia, i'rad amalaka ala kitabillahi jalla wa azza tajidu dhalika, hilo unaloniuliza kayapime matendo yako katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, utapata majawabu ya hilo. Majawabu ya kesho utakuwa peponi au motoni yako kwenye kitabu cha Mungu, kwenye Qur'ani. Wewe matendo yako kayapimie pale. Suleiman akamuuliza, aina ajiduhu dhalika fi kitabillahi ta'ala, ha, hilo naweza kulipata wapi? Sura gani? Juzu ipi? Aya ya ngapi? Abu Hazim akamwambia, innal abrara la fi na'imin wa innal fujara. Sasa mbona mlisema hakuna atakayejua? Si tayari mshajua sasa. Innal abrara la fi na'imin, wale wafanya mema watakuwa kwenye neema. Wa innal fujara la fi jahimin, na waovu watakuwa kwenye jahimu. Kwa hiyo kujua wewe ni wa peponi au ni wa motoni inawezekana. Yaani hapa hapa inawezekana wewe ni wa motoni au ni wa peponi, inawezekana. Uwezekano wa kumdanganya mtu mwingine upo, lakini uwezekano wa kujidanganya mwenyewe haupo. Kujua wewe ni mwema inawezekana, na kujua wewe ni mwovu inawezekana. Kwa hiyo matayari kuswala hapa wako ngapi? Hawajui kama wao waswali. Kuswali ni jambo, kuacha kuswali ni jambo jema. Hata wao wanajua ni jambo baya. Hebu tuseme mwizi mmoja ainue mkono hapa kama atainua. Hata kama yuko hapa hawezi, kwa sababu anajua ni kitu kibaya. Mdhulumishaji ainue mkono hapa. Na ushadhulumisha mara kibao tu, huwezi kuinua kwa sababu unajua ni jambo baya. Kwa hiyo uwezekano wa kujua wewe ni muovu hilo linawezekana. Na mimi nishawapigia bao hapa. Waovu mshajijua wenyewe na wewe mshajijua. Au sio? Hili bao nimekupigia wala hakuna kuku ya mganga. Kila mtu hapa anajua yeye kama ni mwema unajijua kwa mema unayofanya. Kama ni muovu unajijua kwa maovu unayofanya. Kwa hiyo Suleiman alijibiwa hivyo. Aliuliza shekhe, hilo nitapata wapi kwenye Qur'ani? Aya gani itasema mimi ni mwema na mimi ni muovu, au mimi ni peponi au mimi ni wa motoni? Lakini akajibiwa, na mimi nishawajibu watu wa Kalamba, jamaa zangu, kujua wewe ni wa motoni inawezekana. Inawezekana, unaamua tu. Yaani ni ubishi wako, lakini uwezekano wa kufahamu hilo upo. Alipofikishwa hapa akakumbuka kitu kimoja kinachozungumzwa na walimu mara nyingi, kwamba peponi watu wataingia kwa rehema ya Allah, si ndio? Si ni walimu wanatuambia hivyo kwamba watu watakwenda peponi kwa rehema, si ndio? Sio kwa matendo. Akamwambia, idhan aina rahmatullah, sasa Sheikh, ile rehema ya Mungu itakuwa wapi? Abu Hazim akamjibu kwa aya ya 56 katika surati Al-A'raf, inna rahmatallahi qaribu minal muhsinin, hiyo rehema ya Mungu iko karibu na wenye kufanya mema. Yaani sio ukae tu alafu utegemee rehema, hakuna hiyo kitu. Yaani mpaka hapa kifupi, pepo ya ofa hakuna, pepo ya lifti jamaa zangu hakuna.
Na mimi nianze na wale ndugu zangu Ndoro family, wale familia ya Ndoro, badilikeni, wekezeni huko tunakokwenda. Siku kipenge kikipigwa tunarudi kwetu huko. Kuna watu watarudi kwa huzuni sana, kwa sababu yeye ameishi huko maisha ya anasa na huku nyumbani hajawekeza. Tunakokwenda ndio nyumbani. Hili somo limeeleweka vizuri? Nilikuwa naanza kwanza na familia yangu, kwa sababu Mtume aliambiwa wa andhira ashiratakal aqrabin, kwanza waonye ndugu zako wa karibu. Sasa ndugu zangu wa karibu si ndio huu ukoo wa Ndoro, au sio? Usifikiri kwamba ukisomewa talakini vizuri ndio moja kwa moja peponi, kwamba jamaa amesomewa talakini nzuri kwa sababu kwao kuna masheikh. Hakunaga hiyo kitu. Yaani pepo ya kampani ya hivyo hamna. Ni pepo ni ugangamale. Kwa hii nasaha niliyotoa mimi naamini imetosha na mpaka kule imefika. Lakini mara nyingi maeneo kama haya, sasa ndo niseme wale jamaa niliwaitia nini.